Pia amebadilishwa na vitu kama hivyo. Kidogo tuambie. Shusha chini kidogo, brother.
Kwa sauti kidogo.
Okay, tunawashukuru. Ni kwamba kesi hii kama mlivyoona imefunguliwa katika mahakama ya mkoa na mwanzoni ilikuwa katika mahakama ya wilaya. Hicho ndicho ambacho kimesababisha hata mkaona kama ilivyokuwepo kwamba imetoka kwenye mahakama ya wilaya ya Arusha imekwenda kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha.
Ni nani alilalamikia kubadilishwa kwa hakimu? Maana tunaona amebadilishwa ghafla.
Hakuna malalamiko yoyote kwenye kubadilishwa kwa hakimu. Hakuna.
Na kwa
Ni kawaida tu kwamba kwa sababu yule ni hakimu wa wilaya, sasa ilipofunguliwa kwenye mahakama ya mkoa kutokana na mambo ambayo tumeomba pale kwamba ifunguliwe kwenye mahakama ya mkoa. Kwa hiyo hakuna aliyelalamika pande yoyote.
Labda pengine kwa nini mmeondoa hili shtaka? Kwa sababu imeelezwa kwamba kuna vitu ambavyo mlikuwa mjajipanga vizuri mkaona mliondoe, lakini mlirejesha tena kwa namna nyingine.
Sheria haikatazi unapoona kwamba kuna mapungufu ya kisheria kwenye jambo fulani unaloendelea nalo, sheria haizuii. Kwa hiyo sisi tulipoona kwamba tuna mapungufu fulani, kwa sababu hii tunazungumza mkoa wa Arusha, na mkoa wa Arusha ni mkubwa, una Arumeru, una wilaya ya Arusha. Kwa hiyo ndio maana tukasema tufungue kwenye mahakama ya mkoa.
hakimu huyu ni nani na ametoka wapi na umuhimu wake kwenye kesi hii ni nini?
Ni hakimu kama mahakimu wengine, na sisi tumepangiwa hapa mahakamani, kwa hiyo
Wakati mahakama ilisimama kwa dakika kama 20 hivi, nini hasa ambacho kilisababisha?
tumeendelea na
Wapi naona nani wa serikali mlikaa kidogo kwa kuchelewa, hii ilizua kidogo maswali.
Kulikuwa kuna hoja za kisheria pale kwamba ni nani kati ya wakili na washtakiwa wanaotakiwa kujibu zile hoja pale baada ya usikilizwaji wa awali kama tuliofanya leo. Kwa ndio maana mahakama kutaka kujiridhisha kisheria kwamba ni nani kati ya mawakili, kama mlikuwepo pale ndani nafikiri mliona kwamba walianza kujibu hoja mawakili. Kwa hilo ndio sababu mahakama ikaahirisha kwa muda ili tuweze kuiridhisha kwa kuipa sheria kihalisia kwamba ni nani anatakiwa. Na ndio maana mnaona tulivyorejea hakujibu wakili, walijibu washtakiwa.
Okay, pale mwanzo
Kwa tukienda kumalizia hii kesi namba 105, tunaona sasa mnaipeleka kwa siku 14 mfululizo kwa ajili ya utoaji ushahidi na kesi hii kuweza kumalizika. Nini maana yake hii kutaka kuiondoa hii kesi ya haraka namba 105?
Shusha mic kidogo.
Ni kuhakikisha kwamba siku zote watu wanasema, nafikiri wakati uliopita mlikuwepo hapa kuiona kwamba kesi mkalalamika kwamba kesi haikuendelea. Lakini sasa nia na madhumuni ni kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati na kila mtu anapata haki yake. Ndio maana jamhuri imeamua kwenda katika kiwango.
Tuliona hakimu pale ndani alisema kwamba amewaachia huru kwenye ile kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha pale. Hebu tufafanulie kwa ambaye afahamu pale ilikuwaje ili aweze kufahamu.
Kesi inapofutwa na mkurugenzi wa mashtaka chini ya kifungu kilichotumika kufuta kile, ina maana kunakuwa hamna kesi mahakamani na kinachofuata hapo ni kwamba mshtakiwa anakuwa huru. Lakini na ndicho kilichotokea pale kwamba kesi ilifutwa, kwa hiyo kunakuwa hakuna kesi katika registry ya mahakama. Kwa hiyo kama hamna kesi katika registry ya mahakama, ina maana kwamba mshtakiwa hana anachokaa nacho mahakamani. Ndicho kile maana hakimu akasema kwamba amewaachia kwa sababu hakukuwa na kesi kwenye registry ya mahakama. Ndicho kilichotokea.
Kesi ni mbili, lakini ile ya uhujumu uchumi mbona haipelekwi haraka haraka kama hii ambavyo mnataka kuipeleka?
Zote zinakwenda kama mlitusikia tukasema kwamba tutakapokuja upelelezi huko katika hatua za mwisho. Kwa hiyo na hii hapo upelelezi ulikuwa umeshakamilika. Kwa ndio maana tunaendelea na ile nayo, nafikiri hebu ipeni muda, tutakapokuja kwa watu mwingine mtasikia nayo kama imekamilika au haijakamilika. Lakini hii kwa sababu ilianza kuripotiwa na upelelezi wake.
Habari njema kwa wateja wetu, msimu huu wa Sabasaba, Ritage Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritage Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.